Mgeni wa leo sio mgeni tu, huu amekuwa rafiki wa karibu sana wa Nyanya Rukia. Wameanza kufanya kazi zamani sana na Nyanya Rukia. Ameshika mkono vijana wengi ambao wamekuwepo humu nchini, haswa maeneo ya Junda. Watu wakisikia Junda, mimi mwenyewe wakati nilikuwa nafanya katika kituo fulani pale Mombasa, nilikuwa nikisikia Junda tayari damu inanitetemeka.
Junda ilijulikana kwa uhuni.
Yes, kwa uhuni mkubwa sana. Wakazi wa Junda for a long time wamekuwa wakiteseka sana. But huyu jamaa amebadilisha maisha ya vijana wengi sana. Na sio mwingine, tunamzungumzia Almasi Rama. Karibu sana ndugu yangu. Uko fresh?
Asante sana. Niko fresh fresh kabisa.
Una muonekano mzuri sana.
Shukran.
Na huyu akisema huyu, akisema huyu, si ajabu lunch ukapelekwa.
Eh. Ah.
Anita, Anita. Hiyo line,
Unakasirika nini na wewe hauna muonekano mzuri? Mama tulia.
hiyo line, hiyo, oya bro, hiyo line sio mara ya kwanza kusikia. Hiyo line hiyo.
Eh.
Ati una muonekano mzuri. Leo si ni Friday bro?
Eh.
Si ndio?
Situmia hayo maneno, huwa natumia maneno mengine.
Kwa B. The first time nilisikia ni kwa B.
Bi nani?
Unataka nitaje jina mzi?
Wajua bi wanamtaja kwa sababu gani? Pale lazima pesa itoke ndugu yangu.
Angalia, hata nilimsikia akizungumza hayo kwa Kalama Wehu hapa hapa, akasema you are my
Sasa ukifananisha watu wazuri unamweka Kalama wewe pia hapo. Wewe kwenda huko.
Cappuccino. Hukuambiwa maneno haya?
Rama.
Hayo maneno sio mageni kwangu.
Almas.
Yes, ma'am.
Sasa ona unaharibu wewe, unasifua kidogo unaanza kubadilisha nia. Safari yako, kilichokusukuma wewe kama kijana wa Junda kusaidia vijana wengine in a time where hali ya usalama Junda ilikuwa inatisha sana ni nini?
Kitu cha kwanza, mimi huwa niliamua kuanza kusaidia vijana wenzangu kule kutoka Junda, kuwahamasisha kuachana na mambo ya uhalifu, ni kwa sababu nikuja nikampoteza rafiki yangu wa karibu sana mwenye siku anatarajia kama yeye ni muhuni.
Ulimpoteza kwa
Aliuliwa. Yani siku anatarajia mfanya kusikia tu ameuliwa Likoni, tena alikuwa ndo uliwa Likoni yeye. Sasa hii ndio kitu, yani kumbe tukakaa sote na yeye tufanya hivi each and every nini
Mngeshikwa pamoja, si pia ungepigwa risasi ukajulikana kama pia wewe ni mmoja wao.
yani sikutarajia, hata sikutaka kuimagine, kwa sababu ingeniumiza mimi mwenyewe zaidi. Ilinipatia kama one week hivi siamini. Ndo baada hapo nikasema no, I need to do something. Sina pesa kweli, and I'm not in a position leader that I can use my money to do something, eh? Lakini let me try to think outside the box. What can I do for my fellow youths? Tusizidi kuwapoteza wengine na wengine. There we come up with this initiative of Talent ni Kazi.
Okay.
Yeah, kwa sababu tulikuwa tuko sote pamoja. He used to sing, alikuwa anaimba, ukimpatia shairi yuashika, and he's a good songwriter. Lakini sijui nini incoming yake inatokana na wapi.
Lakini alikuwa yuaimba. Halafu hela anazo.
Yani yeye yuaimba, yuafanya drama vizuri. Sasa hela anazo, nini, kipaji chako kitampaka kikutilie pesa ni muda. Na paka lazima umaintain sana. Sasa kuna ile daily
Lakini mkienda mtaani kukula mnakula nini? Hakosi vishilingi 2-3.
kama hatukosi. Sasa mimi sikuwa naelewa sasa, lakini yani ilinipatia moyo sana wa kwamba let me try to rescue others instead of tuzidi kuwapoteza. Mwisho wa siku utakuja kuwa mistaken, wewe pia uuliwe. Ilikuwa ni rafiki yake yule, basi unatupeleka kwa yeye kweli. Sasa ni heri ilikuwa kwa Likoni. Ingekuwa ni Junda Junda tutatembea sote mtaa mmoja.
Ingekuwa Junda.
Hata wewe ungekuwa umeingia kwenye kundi.
Mwanzo pole.
Asante.
Mwanzo pole sana. Mbali na kwamba wewe umeshikilia vijana, wewe pia ni msanii.
Mimi naimba.
Cappuccino.
Yes.
Ebu tu aturambishe kidogo. Halafu tusonge mbele.
Tupatie.
Msikilizaji pia ujue kwamba tuko na watoto hapa, tuko na vijana ambao wanatoka katika Talanta ni Kazi, ambao wamekuja nao Almas kwa hisani ya kutuonyesha ni talent gani ambazo wanazo. Kumbuka siku zote ukiwa na mtoto yuko pale nyumbani na kona talanta, anaweza kukuletea msosi pale nyumbani. Usimfiche mwanao eti atapata na mama paramia huku nje. Hapana.
Wanasema Waswahili, ushasikia? Talanta ni talanta. Kuimba ni talanta, kucheza ni talanta, kula ni talanta, kusengenya ni
Kula talanta.
Talanta.
talanta. Ushasikia? Kukimbia polisi pia ni talanta bibi. Ushasikia? Wajua kusengenya kwa taka timing ama hujui?
Vile hivyo utanazo.
Ya sasa Talanta hiyo.
Bonge la timing.
Basi hapa ndani ya studio tuko na matalent pale, talent, tuko na talent nyingi.
Hapa. Hapa hata si talanta, kipaji.
Ma talent. Twende Cappuccino. So nataka uimbe na sisi hapa ndani ya studio.
Okay.
Kwanza tu.
Our policy ni kwamba unaona sio tu tunasimama hapa.
Ndio.
So we need to see that.
Yeah.
Sawa.
Tunataka kuona hiyo Cappuccino, twende.
Haina shida.
Wata nisimame kwanza.
Twende na mziki upi?
Wata nisimame.
Maana oh, twende na ngoma draw. Hivi
Ngoma oh.
Haina noma.
kwa nini we hupenda kuniumiza kichwa? Au sio?
Twende.
Ah, twende sasa. Au sio?
Hivi kwa nini we hupenda kuniumiza
Kichwa? Hivi kwa nini simu zangu we hupendi shika? Mara voice note mteja hapatikani, au ndo nishaweka roho yangu rehani? Napiga haishikwi, napiga inakata, napiga
haishikwi, napiga inakata. Da.
Ninaona wazi kuna kamchezo minachezewa.
Ukinichiti mimi nakuchiti, tuwe sawa, Kama noni nowe una nini, mimi niko sawa.
Tuwe sawa.
Hiyo michezo ya kombolela,
Goma draw, goma draw, goma draw.
mchezo wa paka na panya.
Goma draw, goma draw, goma draw.
Oh, oh. Saa 8 imefika, narudi home
mimi kwa mche wangu we.
Nimebeba pizza za kujiliwaza na watoto wangu we. Sina tapupa, mwendo aste aste nikijivuta.
Ghafla
niliyoikuta, kumbe mche wangu wanachepuka. Janja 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 ure, kumbe wahuni wananipigia. Wanakula paka saure, hata chembe hajanibakishia.
Ukinichiti mimi nakuchiti, tuwe sawa, Kama noni nowe una nini, mimi niko sawa.
Tuwe sawa.
Hiyo michezo ya kombolela,
Goma draw, goma draw, goma draw.
mchezo wa paka na panya.
Goma draw, goma draw, goma draw.
Oh, oh.
Wewe sonyota ubavu wala bati yangu, kumbe ulipita tu kwenye haya maisha yangu.
Oya wauni ye, oya wajanja ye.
Chukueni zamu yenu, Shamwacha shemu wenu.
Angeniua huyu akazeke kwao, wabeba scrap wachukue.
angenimaliza huyu, Angeniua huyu, angenimaliza huyu,
akazeke kwao, wabeba scrap wachukue.
Ninakuchiti tuwe sawa,
Tuwe sawa.
Noni nowe
We una nini, mimi niko
DJ, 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 DJ.
Hiyo michezo ya
Mimi huwa nasemaga pa daily. Mi ukinichiti mimi nakulipizia. Yaani sitaki kungoja kesho.
Ah, ngoja. Wachiti.
Mimi atanifanya nini?
Jaribu kuchiti Mdigo. Mchiti Mdigo.
Mimi babu yangu naenda pale kaburini namwambia babu Hakuna kitu.
Unazambata bibi. Utazambata.
Nani alokuambia tunachiti ili tuzae?
I'm telling you.
Hatutaki kuzaa wengine, tuna enjoy na tunasonga mbele.
Kabisa kabisa.
Si ndio?
Gaidi huyu.
Mimi ukinifanyia ubaya nakufanyia.
Ngoja kwanza. Anita.
Ehe.
Kwa yule mtu ambaye angesikia ngoma hii kutoka kwa huyu kijana Rama. Kuna sauti ya Kidisi hapa.
Yes.
Nani mhusika mkuu?
Ngoma draw tuko 50-50 mimi na Kidis.
Oh.
Yes.
Oh. Ya alipanga na ukapanga.
Mi niliplay big part in terms of kumtafuta yeye tufanye.
No.
Lakini tulivyokaa chini akaniambia, due to what you are doing to the community, mimi sina uwezo wa kukulipa Almasi, lakini kukupatia moral na talent yako, we can do this song together as 50-50.
Okay.
Asante.
Yani ni kama ni asante yake pia yeye kwangu. Yani kunipongeza, maanake mimi I'm from ground.
Ya, kweli, kweli.
Akaniambia so in another way kukusupport Almasi, wewe kama kijana wetu, acha tukushike mkono tu.
Kwa hiyo ngoma na kupatia 100% babu. Kwanza Mungu akuongoze kwa hilo.
Amin, amin.
Ningependa kukuuliza swali moja rahisi sana, na hili ni kwa sababu ya wale walioshika mkono. Changamoto ni nyingi. Pale Junda, wale watoto ambao wako na talanta na ukaamua kwamba talanta ni kazi. Changamoto gani unaipata kupitia kwa wazazi hawa wanapoona pindi unapopewa shughuli mahali umekwenda umechukua watoto hawa? Kuna wazazi labda washalalamika kwamba oh, watu wangu wanatumika hawalipwi. Mnajua hayo.
Yes.
Mnayajua takuwa.
Kabisa.
Changamoto gani unaipata?
Kitu cha kwanza walisema changamoto ambayo naipata sometimes, unaweza kuwa mwapita nao watoto mnaenda performance, Watu wanasema ile group wache, tutawaona watatiana mimba yaishi.
Ah?
Ni moja.
Msemo wa Kisauni huo.
Mbili, wazazi wana ile akitoka mtoto wake akienda mahali akirudi ana expect pesa, mtoto aende na kitu.
Ana expect pesa.
So to an extent sometimes we are going to volunteer, tunaenda kuperform free ili kujenga brand na jina la kazi. Changamoto nyingine ni kwa kwamba yani hao hao wazazi wanasema mtoto wake si amekuja kule, wale ambao wanaenda shule wanakuja only Saturday and Sunday. Akifukuzwa mtoto shule na kitabu na nini, namwambia mimi sina, mwambie bosi wenu kama atawasaidia. Sasa inabidi wewe ndo unaingia mfukoni mwako unanunulia vitabu ama pengine viatu vya shule vimeisha, inabidi unajinyima wewe capital yako. Ile pesa ambayo ujipangia utakula 2 to 3 days, inabidi unanunua kiatu hizi hebu za shule hizi, unabidi unamsaidia ili kukava jina la brand yako na pia kumpatia moyo yule mtoto aendelee na masomo, kwa sababu usipopeana wewe atabaki nyumbani.
Katika juhudi unazozifanya, County Government of Mombasa, Talanta ni Kazi ni brandi kubwa sana. Wanakuunga mkono Bado?
Bado.
Ushawahi wafuata kwa ofisi?
Si hata nishawafuata, tushawalika hata kwa event zetu.
Lakini hakuna support.
No, they just said utapigiwa simu kama atakuwa mkubwa atapatikana kuja kwa event yako.
Kwa wale kina dada ambao wamepata ujauzito wakati wapo labda wanaendelea pale, ama uliwachukua wakiwa labda wana watoto, mnawapatia support gani?
Tuko na initiative tunaita Usafi Junda Project. Tunaungana sisi wenyewe tunasafisha, tunaokota takataka pale Junda, tunafanya fanya usafi and then tuna collect 10 10 10 10 to each house.
Ah, okay.
Yeah, to make sure that we get something to give them, wapate sabuni na kujisustain. Kitu chingine tena, sisi wenyewe kuna kama mimi nina kibarua changu wanafanya na kuna wengine ambao tukienda kwa activity tunatoa ile 20%. Ile 20% tunaisave ndo tunalipa hao ambao wanafanya katika hii Usafi Junda kuwa sustain wale kina young mothers ndo wasizidi kuvunja ndoa za watu, wasizidi kuambukizwa magonjwa ya zinaa pengine, na pia kuwa prevent wa kuwa valued kwa community.
Okay. Ni kipi ambacho unataka sana jamii ijue kuhusu Talanta ni Kazi?
Ningelipenda kitu cha kwanza wajue kwamba Talent ni Kazi si shirika la wahuni. Talent ni Kazi ni shirika ambalo linatumia vipaji na pia watupatie nafasi za kazi. Wako na event nyingi nyingi, lakini hata County Government of Mombasa waweze pia kutualika tuweze kufanya kushowcase talent zetu, tuweze kupata something to sustain our life. Kutuajiri hawawezi kwa sababu some of our members, they have degree, some of them they have PhD. Kama mimi ni form 4 sikatai, lakini kuna wengine wamesoma, kuna nini documents, lakini hawezi wakaajiriwa. So hii show moja ukitulipa, hii show moja ukituita tukija tukiperform, whatever we get, umenilisha mimi na umelisha kizazi changu na wale ambao tunawategemea. So ningeliomba watukubali na waweze kutupatia viji nafasi za kazi za kuentertain.
Okay.
Yeah.
So kabla yeye ndo atafanya bonge la introduction la vijana ambao wamekuja nao kutoka Talanta ni Kazi. Tumesema hawa vijana wanastahili introduction ambayo inafaa. Introduction ambayo inafaa wao wenyewe. Please go ahead, my brother.
Okay, Talent ni Kazi.
Basi kisanii nawe.
Talent ni Kazi Junda, tunakwambia kipaji ndio kazi, ujambazi sio swaga, au sio? Na waita Talent ni Kazi kwenye stage wapatie shairi moja hadimu lenye ladha ya ndimu, au sio? Talent ni Kazi, woza.
Woza woza woza. Woza woza. Ah, we tuna mawoza woza. Karibuni sana jamani, manake
Mic ishukishwe.
Hiyo ilikuwa nitaka
ni ndefu sana. Vijana ni wafupi.
Unajua, wacha nikwambie.
Ah, lakini huyu si mfupi vile naye.
Marwa, Marwa.
Lakini bado ni ndefu.
Marwa. Angalia. Mteremshe hiyo kwa sababu najua hiyo kama ni shairi la majibizano kutakuwa na action.
So lazima mikono. Sasa wewe imagine unajibizana na mtu alafu anakwambia wewe usiniletee nini mambo gani?
Uko juu Bala. Wateremshie.
Vijana.
Kwanza huyo binti anaitwa nani vile?
Aisha.
Aisha.
Angetikana na piga simu.
Ah.
Piga buibui lako.
Birukia yule mwingine.
Birukia in the making.
In the making.
Ah, twende nalo. Shairi lenyewe linahusu nini? Kaa hapa kaka kidogo. Shairi lenyewe linaitwa nini?
Shairi lenyewe ni zuri sana, swali lake muhimu ni kitu ambacho linaongelelea, linaitwa Shani, linaongea kuhusu maswala ya huu mchemko ambao unachemka saizi, the way people they, yani Vijana katika ile vuguvugu ambalo wamewekwa sasa hivi.
Gen Z.
Because we do believe that when in our constitution, kama hatutakuwa stable, Kenya haitakuwa stabilized, tutachelewa kupanga kamati ya kupiga kura na tutachelewa katika hilo swala hilo.
Ni kweli.
Sasa vitu kama hivi tumegusia gusia pale ndani na pia how unaweza ukajipata ghafla umetumika.
Twende kazi, twende kazi. Shani.
Marwa, si ingekaa hivi kidogo, maana yake Nataka hii ingekuwa inalala hivi kidogo, angalau ndo huyu mtoto wa kike akisema wewe ni msabasi unaombea, maana yake kuna
Ona bibi ashakuwa technician. Akona mic.
Akona mic.
Bibi, bibi wewe si technician, hebu toka hapo wewe bibi. Mambo gani sasa?
Sisi ni wasanii tunajua haya.
Hebu twende nalo, twende nalo ndugu zangu.
Sisi tunajua haya.
Anita Santuri, Joseph Marwa na Nyanya Rukia. All right, let's go. Coco Asubuhi. Upo Anita Santuri, Joseph Marwa na Nyanya Rukia ndani ya Coco Asubuhi.
Sasa wamechemka, mabaya yao kusemana, kukicha wazozana kwa faida zao wenyewe. Vijana, tusikubali kwa mafungu tukamwaga damu. Watunyime kazi za kihalali, watupe za kuzua vurugu. Hatujasema ni wabaya, ila mioyo yao haina haya. Sisi tukilia, kwao furaha, shida zetu ndio ajira zao. Walisema tusome, kumbe wakijua hakuna kazi. Lengo lao tuhangaike ili tuwe majambazi, watupe kazi kisha watuwe kwa risasi. Vijana, lini tutajikomboa katika silisili za ukosefu wa kazi, ukosefu wa amani, ukosefu wa nidhamu na ukosefu wa akili na kuwa wabatili? Wakati ni sasa, maisha yetu kuyapiga msasa. Tusidanganye na wanasiasa, nasi tuwe wenye bashasha. Talent ni kazi. Oza Zagadat.
Asante, asante. Makofi bao, makofi, makofi, makofi.
Oza.
Oza. Ni kama
Lakini wakati tunapiga mashairi, kuna kitu kimoja ambacho watu wengi huwa kidogo wanakosa kuelewa. Haya mashairi wakati mnayatunga, je, huwa mnafikiria watu wengine ama mnafikiria lile jambo ambalo linaendelea kwa huo muda? Maanake naliangalia shairi hili sasa hivi kumekuwa na swala la Gen Z, ile protest ambayo imefanyika. Sasa hivi juzi kulikuwa kuna maandamano Kileleshwa, yule mama ambaye aliuawa kutoka kwa ile building akarusha chini. Tumekuwa na maandamano ya hawa vijana ambao wanakufa kwenye seli. Sasa hivi Mombasa kuna kijana ameuawa kwenye seli. So kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika. Do you advocate for vijana kutafuta haki ama bila kutumika na wanasiasa, ama tukae chini tukishika mic tukipeana advocacy kupitia mic?
Sisi huwa tunafanya hizo community outreaches free.
Okay.
Alafu before to compose, unajua a good content creator kama ni comedian anatumia comedy yenye message ya kuhamasisha kwa ndani. Na kama ni mtu ambaye ana create content ya kuhamasisha jamii, anatumia anajiweka ndo mwavuli pale juu, anagusa shida hii hii na hii na hii, anazika pamoja na suluhisho. Yeah, that's why you call open and ended ni neo poem.
Okay.
Sasa sisi kama Talent ni Kazi, especially mimi kama ambaye natunga, mimi naandika hizi mashairi, huwa lazima niwe nakaa chini nafikiria zile issue ambazo zinachipuka, chanzo chake ni kipi, and the grassroots.
Okay.
Alafu how we can overcome them. After hapo tunajua mtu mwenye simu, hakuna mwenye yuko TikTok ataona. So tunafanya zile community outreach, tunaongea na mzee wa mtaa, tunafanya door to door outreaches.
Okay.
Tunawahamasisha jamii sasa wale wa kule kwetu ground grassroots kwetu sisi Junda, we have already empowered them, some of them, na bado tunazidi kuwapatia ya mashairi tukiwa kwa community.
Okay. Aisha, tangu uingie Talanta ni Kazi, maisha yako yamebadilika namna gani?
Yamebadilika sana.
Basi ongea kama content creator wewe. Ukiniambia yamebadilika, ongea vizuri kama vile unapiga kelele kule ukiwa pale kwenye wakati mnafanya training.
Mwoga baridi.
Maisha yako yamebadilika vipi?
Yamebadilika.
Vizuri ama vibaya?
Vizuri.
Sasa hivi at least unaheshimika katika jamii ama? Uko na kazi?
Ah.
Talanta si ni kazi ndugu yangu? Hiyo talanta yako si ni kazi ndugu yangu? Ama unataka kazi ya kuingia asubuhi kurudi jioni?
Kutoka jioni.
Unataka kazi ya kurudi kwenda asubuhi kurudi jioni? Kaka, mambo?
Poa.
Fresh?
Uko poa.
Sasa nyinyi unajua wewe ndio ulikuwa unaangaliwa pale mtaani magenge, watu wakija wana recruit watu, ulikuwa unajua jicho la watu wanakuangalia. Sasa hivi maisha yako yako namna gani?
Sasa maisha yangu yako vizuri.
Ongelea mic.
Alafu pia nimejitahidi, nimejitenga na wale watu wa marafiki wabaya. Wajua sasa hivi marafiki ndo wanapoteza wenzao. Kiupande wangu mimi
Kwani maisha yako yalikuwaje before? Eh?
kwa noma.
Eh?
Ilikuwa noma.
Kidogo ungeingia huko ama ulikuwa ushaanza kuingia?
Mimi kama ni bangi nimevuta.
Eh?
Nimevuta bangi, yani vitu vingi nimetumia.
Eh.
Yaani nikaja kujigundua mimi mwenyewe ile kuhamasishwa kidogo na Mjanja Almasi, nikajua nafanya sehemu hii sahihi.
Na saizi maisha yamebadilika.
Sasa niko sawa.
Yaani kwa jumla babu, ulitumia mgokaa ya kwanza, ukatumia bangi
Bangi.
Vile vitu vingine.
na mambo mengine ukatumia tumia, ukaamua kuviacha, sasa watumia talanta.
Na niko sawa. Sasa hivi wenye naweza ambia wenzangu kwa sasa hivi, chonga talent usichonge mgoka.
Usichonge mgoka. I think in this interview this is the take home. This is the take home. Unajua hapa kwetu Kilifi vijana wanakula mogoka sana. Sana, wanakula mogoka sana.
Kuna kijana boda boda hapa alikuwa atafuna mgoka Almasi hapa kwa Charwamae, kukatoka ajali hapo, akaletwa hapa hospitali afanya operation. Daktari ni Muhindi wa hapa kufanya operation. Ushasikia?
Yeah.
Alifanya operation usiku. Kufanya operation akapata nyasi nyingi.
Nyasi zenyewe
Akatoa akauliza, hii mbuzi ni ya nani? Akaambiwa si mbuzi, ni Kalama huyu katana, mtu wa boda boda.
ni mtu
Ushaona?
Ulikuwa lazima uweke kalama kwa hiyo statement.
Ni watu wa boda boda hawa. Matumbo yalikuwa green.
yote.
Kama mbuzi.
Sasa
Sasa huyu kijana amezungumza jambo nimefurahi.
chonga talent usichonge mgoka kabisa.
Chonga talent, usichonge mgoka.
Ukitoka hapa ndani ya studio asubuhi ya leo, tunafaa kutarajia nini in the next 2 years?
Kitu tunaweza tarajia kwa sasa hivi ni kiupande wangu mimi sasa hivi niendelee kufocus na nihakikishe wale vijana wenzangu ule nje nimewaambia, nimewahamasisha wafuatwe hivi tusiwe hivi.
Karibia na mic.
Kuna shairi lingine uko nalo?
Unachonga nini?
Hebu rudia tena.
Chonga talent, usichonge mgokaa.
Asante.
Dada. Sasa hivi ni opportunities gani ambazo mnatafuta nyinyi kama kina dada pale Talanta ni Hela? Ha? Ha?
Sijakuelewa bado.
Mnatafuta ni nini ambacho mkifanyiwa mnaweza shukuru? Mnatafuta nini ambavyo mnaweza mkifanyiwa na labda wafadhili ama sisi wenyewe tukiamua tunakuja? Mnahitaji nini nyinyi kama kina dada ambao mko pale ndani?
Mkiamua kutushika mikono mkiwa na sisi tutashukuru.
Unataka kushika mkono vipi sasa? Hebu Marwa, mshike mkono pale.
Asi hivyo.
Mshike mkono babe, nimekupa ruhusa. Ama ni mshiko, unataka kushika mkono namna gani?
Yaani msisahau kama kuna junda, kuna talent ni kazi.
Okay. Bro.
Anachojaribu kusema, Anita. Naomba niketi hapa kwa bibi. Alafu bibi amenyanyasa hichi kiti. Anachojaribu kusema ni kwamba kuna nafasi nyingi pale.
Yes.
Nafikiria ba mkubwa atasema kwamba kuna vijana wengi pia katika hiyo talanta ni kazi.
Kazi. Vijana ni kama wangapi ndugu yangu? Uko na vijana wangapi?
Tuko 60, yeah.
60. Kwa umri gani mpaka kama gani?
Unaona?
Kuanzia 35 mpaka miaka 8 mwisho.
Mko na mpaka watoto?
Yes, youth. Youth wana train only Saturday and Sunday.
Na mmepata idhini kutoka kwa wazazi?
Baada ya shule.
Oh, watu wanatuandikia barua kabisa, wazazi wakasign.
Ah, okay.
Yes.
So wazazi wanawaleta watoto pale on a weekend, wanapata mafunzo.
Wanashika mashairi nini. Sawa, hao wakubwa huwa tuko na health talks, huwa tunafanya kama mentor, huwa wanapeana ile, lakini show yangu naita mbolea ya akili.
Okay.
Huwa tunapeana ile advice on how, yani kama kuwa guide and counsel.
Okay.
Hebu tuelezee what mafunzo mnayotoa kuanzia kwa hawa the earlier age, no, the earlier age yenye watoto wazazi wanawalete mpaka kwenda huku juu.
Wakubwa kuanzia 18, 15, 15.
Hawa wachanga kwanza wanapata mnawafunza nini?
Dance, Na mashairi ya mabata madogo dogo. Hizo yani kwa drill mapema to identify their talent.
Aha. Okay, kuwewezesha pia kuweza kuzungumza kiwaziwazi.
Exactly.
Ehe, and then mkipanda juu?
Tukipanda juu wakubwa sasa ndo kama hasa wanafanya, maana kama huyu yuko 20, yule yuko 17, hawa sasa ndo wanapata ile platform ya kwamba wanaweza kupatiwa kama kuwa rescue wasikue young mothers kama hawajazaa, na kuwapatia hizo opportunities za kwenda youth friendly services, Youth empowerment center, exactly.
So ni youth empowerment. Okay. Aha.
Yeah.
Okay.
Then hawa wakubwa wengine ndo wale ambao sasa tunajaribu kuambia kwamba ushasoma, ushamaliza kusoma, haujapata kazi, what next? Tutumia vipaji vyetu. When you get 1,000 from that show tumeenda, what do you use with that 1 shilling? So financial sustainability, ile pesa, how you can use your 1,000 to start a small business as an entrepreneur.
Okay.
Hivyo ndo tunafanya.
Now, wakati yule dada she 17, wakati tulikuwa tunamuuliza unataka msaada gani, kuna maneno ambayo watu ambao wako underage wanafaa kutumia. So mkiwa pale, haya ni mawaidha ambayo labda naweza nikakupa. Wakati mnaitisha, tuseme kama mngetaka kufanyiwa nini, usiambie jamii nishike mkono. Kuna watu wanaelewa vitu tofauti.
Exactly.
Unaona? I think mkikaa chini, let's use the language that is required.
To support.
Especially kwa watoto ambao tunaomba support, sio eti mnishike mkono. Kuna mtu atakuja atakushika mkono kikweli.
Mkweli.
Unaona, and then itakuwa kesi nyingine because at the end of the day you are underage.
Sasa wajua exactly. Tatizo la Junda,
Na mwanzo I apologize for the statement I made, kwa sababu now hiyo ni hali halisi ambayo ipo katika jamii.
ulitoa mfano mzuri yani ambao unaona sahihi yani kwamba amshike mkono basi yaishi.
Unaona, huo ndo mfano ambao nilikuwa nataka watu unaona.
It's true.
So ni vizuri,
So Junda kule huwa watu wengi sana sana wajua ni sehemu ambayo kidogo at least yani sasa mtu akisema tunataka mtu shike mkono na sisi tufaidike.
Zungumze kwa microphone.
That's what they use that word.
So ni lugha ya mtaani.
ni lugha ya mtaani.
Oh.
Sasa ana means support.
Okay.
Okay.
Lakini amesema sasa mtu shike mkono na sisi nile.
So we use some language ambayo pia itakuwa ni vizuri pia kwa jamii, ndio watu wasi exploit watoto wetu.
Kabisa.
Kwenye hichi kikundi chako bro, kwenye hawa vijana ambao unao, kikubwa sana, talent kubwa sana ambayo iko pale, wewe mwenyewe kama kiongozi unaangalia ni gani kwa hawa vijana wote karibu 60 unao?
Yes.
Hata kwa mimi mwenyewe tuangalie sana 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 ya hii kusema mashairi na kuimba. Alafu ino dance wanafanya traditional dance.
Kuna traditional dance ni Mwanzele ama?
Hizi za Kijikenda hizi.
Oh, aha.
Hizo ndo hizo sasa ndo backbone, for example. Yani to say that those are the backbone of my organization, kwa sababu hizo ndo zinazo ziko katika soko saa hizi. Shule wako na graduation, wako na anniversary, tuleteni tuje tufanye traditional dance. Sasa tushakuja tukakamp Kilifi huku siku 3 kwa traditional dance only. Tukafanya kwa shule.
So bottom line, you are fighting crime.
Exactly.
Thank you.
Sasa ile ngoma yake moja ambayo alikuwa ndo ambayo sio ya kitambo sana, naomba utumwagie utufungie nayo show. Cappuccino bro, nakuaminia sana.
Yes.
Hebu bwaga kidude hapo hivyo twende nalo kama vile ambavyo inastahili. Ila kwa sasa jamani, wazazi wenzangu, mimi mwanangu najua anapenda kuongea kama mamake. Hivi mwanangu mimi nishamweka darasani aende akaongee huko na watoto wenzake. Nimemwambia mwalimu wa mtoto wangu, mtoto wangu anajua kuongea, usijaribu kumnyamazisha mwanangu wakati anaongea, especially kama anaongea kitu cha maana. Manake talanta nyingi zinazimwa sana shuleni, talanta nyingi zinazimwa sana manyumbani.
Kweli.
So tusizimishe talanta za watoto wetu wakati wanasonga mbele. Twende nalo Cappuccino.
Ahuda. Aliyempa akili wakili, aliyeweka koti kotini, aliyempa heshima mheshimiwa, aneweka vocha kwa simu ya bibi wako, anelipa chama cha mwezi cha mke wako, baba wa wanao, mume wa mkeo, ulifall in love tena zinakushinda tena ukaoa wahuni twakulelea tukicheza woyo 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 woyo.
Si tunajalila we. Woo! Una rorosi. Twende. Tupata ndani, utatupata ndani we. Kula kula upe wacho sindo tunapeana. Kula kula ulete wacho sindo tunapeana.
Woyo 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 woyo, imba woyo woyo wocheza woyo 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 woyo.
Woo! Woza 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 woza, au sio? Mjanja Almas ndani ya Coco FM. Woza.
Shukrani zetu za dhati sana kwa Almas. Asante sana kwa kuja leo asubuhi. Najua ume make sacrifice kubwa sana mpaka umelala Kilifi.
Yes, kabisa.
Hiyo inaonyesha kwamba uko determined kuhakikisha kwamba tunatoa talent zetu kule nje.
Kabisa.
Mimi ni mwandishi na muimbishi, muimbi mzuri. Ni muimbi ama ni muimbaji?
Mwandishi na muimbishi, na maana wawaandikie na wawaimbisha.
Sasa mimi si muimbishi mimi. Mimi siimbishi watu. Naimbisha watu sehemu moja tu. Moja tu, lakini wajanja legends washaelewa.
Wajanja washaelewa.
So mimi ni msanii mzuri, kwa hivyo nitakuja Junda, sio kwamba kwa sababu una muonekano mzuri sana, nitakuwa naja kwa sababu ya kuja kuimbisha watu.
Sasa
So kabla tutoke la mwisho, uko na sekunde 30.
kitu cha kwanza ningelipenda kwanza, kuna event inaitwa The Jembe Festival. I call upon all young youths na all wale legendary wasanii wakubwa. You follow the link and buy the ticket, muweze kuja kuona pale. Nitakuwa pia mimi hapo live nikipiga show ya nyimbo zangu, na pia vile vile ningelipenda mtufate katika social media, Mjanja Almas, nini Facebook, TikTok Mjanja Almasi, na pia ukinisearch kama Almasi it's okay. Kuna nyimbo mpya nimeitoa inaitwa Akili Zangu. Ningelipenda jamani, kwa hisani zenu mu view, mu like, mu subscribe na pia mutusaidie. Nachokwambia tu, Coco FM is the house of all artists, talented youth.
Thank you.
Love you all.